Siwezi kukubali kuchafua jina langu kwa sababu ya shilingi 11,000. Tunachanga labda milioni milioni, mimi milioni, tulikuwa kama 20 hivi. Tukichanga tunampatia mtu milioni 20, anasafiri au anafungua biashara yake anayotaka. Maisha yangu mimi ni sinema tosha kabisa. Habari, niite AUNTY EZEKIEL, lakini vile vile unaweza kuniita Mama Murua kama ukipenda. Namaanisha ni murua tu, maisha yote ni murua. Maisha ni murua, mwanga ni wako, ndio kipindi ambacho kiko mbele yako, unaendelea kukiangalia. Mahususi kabisa nikiendelea kukushawishi au kukuelezea changamoto za biashara, jinsi gani unaweza kuzizoea. Hebu zoea, hebu endelea kupambana, hebu njoo na mimi taratibu taratibu nikwambie tunafanyaje ili kwenda pamoja kwenye biashara ambayo umewaza kuifungua. Maisha na Murua, mwanga ni wako. Huku kwetu unajipimia, nataka mwanga huu au nataka mwanga huu. Wewe ndio utakayeamua ni mwanga gani uende nao. Nitakupa historia fupi kidogo sana kuhusu Maisha na Murua. Maisha na Murua bwana ni kipindi ambacho au ni kampuni ambayo nilianzisha baada ya kupitia kipindi fulani hivi ambacho hakikuwa kizuri na hakikuwa kibaya kibiashara, lakini kilitokea kitu ambacho kikasababisha mimi na wale wadada wenzangu tunachangiana. Yaani namaanisha tunachanga labda milioni milioni, mimi milioni, tulikuwa kama 20 hivi au 18. Kwa hiyo tukichanga ile mimi milioni fulani milioni, tunachanga kwa siku moja, lakini let's say tunasema labda kila tarehe 10 tunachanga. Tukichanga tunampatia mtu milioni 20, anasafiri au anafungua biashara yake anayotaka. Tunachanga tena tunampatia mtu mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo kile kitu kiukweli kilifanya vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Kimojawapo ni kujiendeleza kibiashara, kufungua vitu vingine tofauti tofauti. Unajua mi binafsi naweza kuwa na biashara nyingi sana, lakini sio zote ambazo nazileta mtandaoni. Kwa hiyo ilifika muda kuna biashara zangu nyingine nachukua ile hela nikitupia pale, umepata kifaida fulani, ukichukua ukitupia pale. Sasa hili wazo nikakaa nikasema, mbona ni kitu kizuri sana na tunaweza kuchangiana na watu wakafanya vitu vya maana kabisa. Mbona mimi naweza kuchangiana tukafanya kitu hiki, huyu anachangiwa anafanya, unaona kabisa yani maendeleo mpaka tukija kumaliza, yani unaona kabisa kila mtu amefanya maendeleo yake. Kwa hiyo nikasema let me do this, nikachukua karatasi nikasema tukiwa watu 100, nikisema kila mmoja, kwa sababu niliwaza kwenye akili nyingine tofauti na ile ya milioni milioni. Unajua maisha yalivyo sasa hivi, sio kila mmoja ni rahisi kupata milioni, na asilimia kubwa ya mashabiki au watu wengi ambao wanatuangalia sisi ni maskini wenzetu, yani watu ambao tunajitafutia kipato kwa shilingi mia mia, yani tunaweka labda kitumbua, kwa hiyo kwenye kitumbua unapata faida shilingi 100, 200. Sasa nikawaza mimi nawasaidiaje watu wa design hii ili tuweze kwenda pamoja na kufikia malengo yetu, kwa sababu naamini hata yule mama ambaye anauza kitumbua ana malengo yake. Anatamani siku moja atengeneze labda restaurant yake kubwa, aanze kuuza kitumbua, mandazi, chapati, lakini uwezo huo hana, na ndio maana anaona ngoja niuze tu kitumbua changu. Kumbe yule mama ungemchangia akapata milioni, anaweza kuweka ile wanaita mgahawa. Anaweza kuweka mgahawa, akakaa mle, akapika chai yake, akawa mchana anapika ugali. Kwa hiyo akawa sio yule mama wa kitumbua tena. Lakini kwa sasa hivi hawezi kuweka ile hela ya kitumbua ikafika mpaka milioni ili afungue ule mgahawa. Ndio Maisha na Murua tunapokusaidia kwamba tukusaidie kuwekezana kidogo kidogo mpaka kufikia hapo. Lakini ukiacha hivyo, Maisha na Murua inakusaidia kitu kingine hivi. Unapokuwa mteja wetu wa kuja kufanya Maisha na Murua ili ujitengenezee kipato chako, I mean mtaji wako, sisi wakati huo huo unapoendelea na mchezo, tuna uwezo wa kukubustisha kwenye biashara yako. Na maanisha tunaweza kukupatia pesa, wewe ukaenda ukafanya biashara, ukaanza kurudisha kidogo kidogo. Lakini wakati huo unaendelea na mchezo wako. Ni wapi umeshawahi kuona? Ni wapi utapata? Nani anaweza kukufanyia kitu kama hicho? Unasubiri nini jamani? Njoo huku. Kuna wale ambao wanadanganyana, jamani, Maisha na Murua ukienda utaibiwa. Kuna zile bukubuku, mtu anakaa anasema buku inafanyaje, inakuwaje, ili kuwa nini? Yaani ili mradi tu mtu achanganye wenzie. Leo nataka nikuelezee kitu kimoja, kitu ambacho kwanza mkifahamu, Maisha na Murua imesajiliwa.
Maisha na Murua imesajiliwa rasmi kabisa, ina vibali vyake ambavyo vinaturuhusu mimi na wewe tuchangiane hizi pesa mpaka kuweza kufungua biashara yako. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinafanyika tu kiholelaholela, eti unatuma tu eti 10,000 yako lakini huelewi inaenda wapi. Hapana, unatuma pesa yako, tunakupa utaratibu kabisa kabla ya kutuma kwamba unatakiwa hivi, unatakiwa hiki, ambacho kinatakiwa kwanza uwe na kitambulisho chako ambacho utatutumia, lakini pili tuwe tunakufahamu tu kwamba ni Mtanzania halisi ambaye unaweza kulipa pesa kwa wakati na bila kusumbuana. Na pale ambapo itatokea labda usumbufu, basi jua tu sheria zinaweza kuchukua mkondo wake, kwa sababu ni kitu ambacho kimesajiliwa na kinaendeshwa kisheria kabisa. Sasa kama kitu kimesajiliwa na kina vibali kabisa, wewe uje ujiunge katika magrupu yetu alafu uje udhulumiwe ukose sheria, haiwezekani. Mpaka tunasajiliwa means kwamba tumeaminika. Even pia jina langu liko hapa, siwezi kukubali kuchafua jina langu kwa sababu ya shilingi 11,000 au ya shilingi 5,500. Kwa hiyo usidanganyike kukaa huko nyumbani na kudanganyika kwamba Maisha na Murua sijua na matatizo. Hapana, njoo ofisini kwetu. Ofisi zinapatikana Sinza Mapambano. Ukifika pale sema nahitaji kumuona anti, basi utaonyeshwa ofisi yangu ilipo na utakuja, nitaendelea kuwaelezea zaidi na zaidi. Nataka niendelee kukuambia tu wewe ambaye leo unaendelea kuniangalia hapo, huwa nasema ikiwaka mulika. Huu ndio muda wako, ikiwaka mulika, na kuacha hivyo leo. Next time nitakuja kukuelezea vizuri zaidi na zaidi, na nitakuwa nakupa kila siku dondoo za maisha yangu. Maisha yangu mimi ni sinema tosha kabisa, ambayo tutaenda tunaiangalia mimi na wewe mpaka mwisho. Lakini hapo hapo nikuthibitishia kabisa kwamba hata wewe unaweza. Ikiwaka mulika. Maisha na Murua, mwanga ni wako.